Black Market Records.
Tip top, tip tip top, masaa imefika niko tipsy jo. Tip tock, tik tik tock, masaa imefika niko tipsy jo. Tik tock, tip tip top, masaa imefika niko tipsy jo. Tik tock, tik tik tock, masaa imefika niko tipsy jo.
Mavo on the beat.
Yo, what's up people? Wanaita presenter Wes kutoka Black Market Records na tuko katika segment nyingine ambayo unaipenda ambayo ni Know Your Artist, na siku ya leo tunakuletea Swat. Naam, Swat mwenyewe kutoka Ethic. Swat, niambie inakuwaje bro?
Yeah, kofiti tu.
Uko fine?
Yeah.
Karibu sana katika hii show yetu hapa Black Market Records. Tunakushukuru maanake umeweza kufika. Kwa hivyo tukianza, jijulishe wewe mwenyewe kwa Wakenya, kwa mafans wako worldwide nini, waambie wewe ni nani.
Oh, mi natambulikana ka Swat, Swat na Material Official hapo mneti.
Yeah. Kwa hivyo Swat, tukianza kidogo tupeleke na journey, your music journey. Yani kidogo mtu ambaye hajajua ulianza wapi, umefikia wapi, wale watu wajue your music journey, tuambie.
Music journey naweza sema tu iko fiti. Kung'ang'ana tu, kuna ma challenges lakini bado lazima tu ung'ang'ane nazo.
Na nikiuliza ulianza mziki mwaka upi?
Mi nilianza kitambo, nilianzanga nikiwa form 1 hapo.
Ndio ulianza kuandika lyrics nini? Na like when did you officially? Wajua kuna ile time msanii, kuna wale wanafanya tangu wao wadogo, lakini kuna ile time officially, yani unaingia studio like unakuwa so official msanii, watu kwa nje wamekujua, umefanya track, umeanza kuperform. Ilianza lini officially?
Tuseme form 2 kuna yenye nilirekodingi, lakini nilikuwa najisikizisha tu. Alafu sasa nikamada form 4 ndo sasa tukatoa Lambalolo sasa. Hiyo ndio ikapatch, tulikuwa na Ethic hapo hivyo.
That time ulikuwa form 4. Hiyo time ndo ulikuwa ushamaliza shule sasa.
Nilikuwa nimemada.
Ehe, na kufikia sasa kidogo sijui kama utaweza ueleze mtazamaji, ueleze mafan sasa, baada ya mmetoa Lambalolo kama Ethic, imekuwaje mpaka sasa hapa tulipofika, imekuwaje?
Naweza sema tu imekuwa fiti, vile tu nimesema. Kuna ma challenges lakini lazima tu upitie tu. Ndo ujue.
Ehe, na tukiongea kuhusu juzi umeachilia kibao kimoja ambacho ni Gari Kubwa. I think 3 months ago ama ilikuwa lini? Eh? Gari Kubwa ambayo imekuwa ikifanya vizuri, sasa iko na 600k views pale YouTube.
Ni tu nikidhani.
By the mafans msikose kwenda pale YouTube kutazama ile video ya Gari Kubwa ambayo imefanywa na Swat mwenyewe. Kwa hivyo Gari Kubwa imekuwaje? Cause Swat, COVID ilikuja, watu wakaenda chini ya maji, wamenyamaza, and then boom, tuko 2021 umetoa Gari Kubwa na inafanya vizuri. Imekuwaje? Talk to us, tuambie kuhusu Gari Kubwa.
Gari Kubwa hiyo ni ngoma ya kitambo tu ya last year huko January. Nilikuwa tu nimeiweka tu.
So you actually wrote it last year.
Nilikuwa tu nimeiweka tu hadi right time ndo sasa ikatoka.
Ndo ukasema sasa cha tuivishe studio tuitoe. Na wewe ikiwa ile ndo first solo project yako, si ndio? Kutoka manake tulikuwa tumekuzoea, watu wamekuzoea Swat yuko na verse yake kali pale Ethic nini nini vile tumekuzoea, alafu boom ukasema sasa unaenda solo. Like tueleze imekuwaje, manake wajua before vitu huwa tofauti mkifanya kazi kama team na sasa ukafanya wacha ufanye solo project. How was it? Like ulisikia iko vipi?
Nilisikia iko fiti tu lakini lazima uchoke choke. Si unajua yeye mko Ethic, kuna mtu anashughulikia hii, mwingine anashughulikia hii, lakini ile solo unashughulikia zote, unapanga watu yani.
Sasa uandike nini, ushtue producer, mambo na nini nini.
Hiyo hizo hadi hapo kwa producer kuandika hapo iko tu fine.
Iko tu fine.
Kwa video sasa ndo lazima uwapange pange, upange kila mtu uonyeshe.
Wenyewe juu sasa ile kazi ambayo mlikuwa mnafanya kama team na Ethic, kwa hii solo project ilibidi umefanya peke yako. Ehe, na sijui kama utaongea kuhusu BMR, manake kwa sasa tunaona kuna kibao ambacho umekitoa which is ni track mpya by the way, sijui kama watu wamekisikia. Kibao chenyewe chaitwa Waambie Swat.
Zogo, itwa Zogo hapo, Swat Matire featuring Dulla Mkhalif hapo hivyo.
Zogo Zogo Zogo. Na tumeona ile video ambayo ile track ishatoka na official video, na pale tunaona Black Market Records. What's up, what's up? Labda watu pale nje wanataka kujua inakuwaje, tumezoea Ethic, tumezoea Swat na labda mtu mwingine, kampuni fulani, inakuwaje?
Hapo naweza ambia tu sahii Black Market ndo nao kwa solo projects kadhaa.
Na una feel aje kuwa part of work na Black Market Records?
Nasikia tu wako bie tu juu tunasaidiana kimziki iko shwari.
Kimziki yani mambo inakuwa tu shwari. Na sasa Swat, tukiongelea Zogo, Zogo, Zogo ni track ambayo watu wamekubali sana hapa nje kusema kweli. Maanake ukiangalia mpaka pale Instagram wewe mwenyewe tumekuona una repost, mafans wanaonekana yani wanaridhika na kazi yako. Wewe mwenyewe utasemaje? Maanake back then watu walikuwa wanasema sijui kijana mdogo anaimba sijui nini. Kuna interviews sitawataja, lakini nilisikia watu, "Oh, Swat sijui ni mdogo nini." And then it's kinda like umeamua you shocking the world, you're shocking Kenya. Like imekuwaje? Maanake kufanya group projects ni tofauti na solo. Na ukaja ukafanya Gari Kubwa na sasa umefanya Zogo. How does it feel, Swat? Maanake tulikuona ukifanya group na uliingia mziki kwa mdogo, sasa watu wamekutambua. How does it feel? Na process yake iko vipi? Kwanza tukiongelea kuhusu Zogo.
Zogo naweza sema zogo imekuwa bie. Nilificha hapo hivyo chaji wangu Dulla Mkhalif. Tuliingia studio na yeye, tukaipiga na tukaona inaweza. Tukaona acha niitoe.
Ukasema acha uiachilie mafans wafurahie.
Acha niachilie, wabambike bambike kabla warudi chuo kwanza.
Manze kwanza my schoolers next week watakuwa wanarudi. Na bado tukizungumzia kuhusu Zogo, tumenotice solo projects ambazo umefanya ambao ni Zogo na Gari Kubwa, ni kwamba kuna style fulani Swat tuko nayo, of which kila msanii ana style yake, ambao style yako like ni kama kuna words fulani za kujicharge, sijui nitasema kujicharge pale mwanzo. Gari Kubwa unasema sijui iko riko manyanga riko, alafu pia Zogo kuna nini fulani. Tuambie kuhusu hiyo style,
Mi nikiandika ngoma, naeza anza na chorus nini, alafu lazima tu ikuwe na intro. Mi hupenda kuweka tu intro tu na outro.
kitu inakutambulisha yani na nini.
Ni kitu yaani tu tuseme nimezoea yaani. Ikikosa intro iende tu hivyo nasikianga yaani kuna kitu imemiss.
Lakini in short it's your style. Wewe mwenyewe unapenda lazima uweke intro na lazima uweke outro.
Hiyo ndio saa style yangu naeza sema.
Alafu kidogo kidogo tulisikia kwamba Swat amewasi ukapera. Wajua sisi kuna mabachelors kama sisi hapa, Presenter Wes ni bachelor mkubwa sana. Alafu tukasikia nini Swat, Swat ashakuwa baba yake mtu. Sijui kama unaweza ongelea hilo swala kidogo watu wajue.
Hiyo tuseme ndaongelea sasa niseme nini?
Like confirmia mafans kama ni kweli mjunior yupo nini, familia iko ama ndo vipi?
Oh, hiyo ni ukweli. Mafano wangu wenye wamenifollow hapo nje wanajua ni ukweli.
Na ina feel aje like sasa Swat, wewe kama vile tumekutambua msanii nini, and then responsibilities zimekuja, una familia, ina feel aje kama wewe mwenyewe kama Swat?
Kama iko tu sawa. Na feel fit, mi niko proud.
Na una feel tu mambo fresh and you are ready, lazima hii safari ung'ang'ane, au sio?
Lazima tu huwezi hepa.
Lazima, hawezi epa, ni lazima tu kila mtu ashughulikie mambo hayo.
Lazima.
Ehe, na tukitoka kwa mambo ya familia, kumekuwa na janga la corona ambalo lilikuja likatu wipe vibaya kusema kweli, na ili change one of the people ambao hii kitu ili affect maisha yao ni wasanii, na we ni msanii. Kwa hivyo kidogo tueleze, yani ilikuwaje kuwaje ama challenges ambazo zimekuja zikawapiga mkapitia tangu COVID na ukilinganisha na hapo mbeleni ambapo kulikuwa kuna hizi shida za COVID. As an artist imekuwa affect vipi?
Challenges zimekuwa, hakuna mashughuli unaona. Hakuna mashow nini, juu ya masocial distance sijui nini nini. Challenges zimekuwa tu, sasa inabidi urudi mboka yako, side hustle.
Lazima uwe na side hustle yako.
Lazima ukuwe na side hustle. Sasa mimi naweza sema nimekuwa nikisurvive na side hustles tu.
Na ukiongea kuhusu side hustle pale IG kwa bio yako naona kuna story na art, sijui tattooing. Hiyo weza kuwa labda uko kwa hiyo biashara ama ndo vipi?
Hiyo ndio shughuli yangu.
Waeleze, tueleze zaidi, utuambie.
Shughuli yangu ni ya tat, kuja hapo kenye unadai unaweza kuja upigwe. Niko na shop hapo Umo tu. Bado kuchora matisho nini, ma 3D hapo hivo. Hiyo ndio shughuli yangu.
Wait, kwa hivyo zile t-shirt ambazo tunaona wewe na mahomies wako wamevaa nini, picha yako Reckless ana yake nini, like hiyo ndo kazi ambayo like mnafanya pale kwa biz yako.
Hiyo sasa hiyo ma 3 wear.
Wow, kwa hivyo mmesikia, kwa hivyo wale watu ambao wako karibu Nairobi nini, umesikia umoja tu utapata place yake Swat ambapo amesema yu wafanya tattoo ni nini na pia hizo t-shirts na lazima mfans wafike, au sio?
Kweli. Mfike.
Mwanzo hata mkiona tu yojiambie yani hiyo nini. Pia mimi jamaa msi nayo lakini chini ya maji.